Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Niwakaribishe kwenye mafundisho ya Bwana, na leo kwa jina la Yesu Kristo naenda kufundisha mbinu na njia za kuachilia upako wa neema kwenye maisha yako. Kumbuka leo lazima ujue kwamba kila mwanadamu yeyote aliyepata wokovu na kumpokea Yesu Kristo ana Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa hiyo kila anayemwamini Mungu anakaa ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi 8:9 anakuambia, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa leo angalia na chunguza maisha yako. Je, unafata mwili au unafata roho? Ukiona unafata roho, jua haujawa, au unafata mwili, haujawa wa Kristo. Lakini ukiona unafata roho, ina maana wewe ni wa Kristo. Jichunguze. Lakini pia ukisoma Yohana 2:2-2, Yohana 2:22 na Waefeso 1:2, hizi zote zinaonyesha kwamba Mungu Roho wake yuko ndani yako. Kumbuka, nguvu zote za Mungu zitaweza kuthibitika kwenye maisha yako ukiwa na uwezo usio wa kawaida wa Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka nikupe funguo kuu 5 ambazo zitaongeza kiwango chako cha Roho Mtakatifu kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako, kupona magonjwa, kufunguliwa, kuokolewa, kutakasika na kupata utajiri na mafanikio. Maisha hapa duniani lazima ujue mafanikio yoyote, yawe ni ya kiroho, kimwili, kiimani, yanategemea na nguvu zako wewe na kujitoa kwa Mungu. Sasa kuna vitu hivi vitano vifanye. Cha kwanza ni utakatifu, purity. Utakatifu ndo tiketi na ufunguo namba 1. Kumbuka, adui anaiharibu kesho yako kupitia dhambi yako ya leo. Hicho kitu lazima ukijue. Adui anaharibu kesho yako kupitia dhambi yako ya leo. Ndio maana ukisoma Waefeso sura ya 5, nataka nikusomee hapa neno. Ukisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mstari wa 3 anakuambia, lakini uasherati ustajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, utakatifu ni kitu kitakachokupa ufunguo wa kuishi maisha yenye upako, nguvu za Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana pia pale pale anaendelea anasema kwamba mimi baada ya utafiti nikaja nikagundua kwamba kwa nini injili nyingi zinakufa. Nimejiuliza hilo swali. Kwa nini watakatifu wengi hawafanikiwi, hawastawi, hawapandi? Wanafanya kazi lakini matokeo ya maisha yao na sala zao na maombi yao na kujitoa na kutumia vifaa vingi vya kiroho, lakini maisha yao hayafai. Nikagundua kuna haya mambo matatu yamekuwa ni kikwazo cha huduma nyingi, kikwazo cha watumishi wengi, kikwazo cha Wakristo wengi. Cha kwanza ni dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa. Cha pili ni kukosa nguvu, power of darkness, kukosa Roho Mtakatifu kuweza kumlinda ili akae ndani yetu, akishaini nguvu ndani yetu. Lakini kitu cha tatu kinachotuathiri ni tamaa. Tuna tamaa za mwili, tuna tamaa za kila kitu, tamaa za mali, tuna tamaa za vitu vingi ambavyo tuko tayari kuvifata vile na tukamwacha Mungu. Sasa nataka nikuoneshe dhambi hiyo ya zinaa, unawezaje kuiokoa? Kama wewe ni mtumishi na una huduma, jitahidi ukiwa unawatuma waumini wako, watume wawili wawili, wao wanachunguzana. Lakini kama wanasafiri kwenda sehemu, mume na mke ndo waende wote, lakini kama ni watu tofauti, jinsia tofauti, wote waishi nyumba, waingie kwenye nyumba tofauti, au kama ni hoteli, kama ni guest tofauti tofauti, na kitanda kimoja, vitanda viwili watu wawili ndani ya chumba kimoja. Hiyo itasaidia ili kuondokana na dhambi. Kuna dhambi za ushoga, kuna dhambi mbalimbali za uasherati, kuna dhambi zinazoleta uchafu kwa watakatifu. Na ukiendekeza dhambi ya aina yoyote, sio kusema utapanda utapata utukufu mbele za Mungu. Hapana, utashuka, utaporomoka, utakuwa makapi, na kila wakati utashindwa kupanda, huduma itashindwa kupanda, madhabahu yatashindwa kupanda, na mwisho wa mwisho utaishi maisha ya kuja kuangamia baadaye. Lakini kitu cha pili, ili utembee katika utakatifu, utukufu wa Mungu, lazima usiruhusu uchungu. Don't allow the bitterness. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana mafundisho ya Mungu kipindi kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8, yule Simon mchawi aliona uchungu kwa kutamani kipawa cha Roho Mtakatifu walichokuwa nacho wakina Petro, akataka auziwe. Kwa hiyo na wewe ukiwa na uchungu ndani yako, Roho Mtakatifu hawezi akakaa. Ukiwa na roho ya wivu, uchungu, maumivu ya kuhitaji kitu kisifanye kazi ya Mungu, na kupa uhakika ni hatari. Kumbuka, roho yoyote ambayo ni mbaya, ni chafu, haiwezi ikamuona Mungu, haiwezi ikamtengeneza Mungu na haiwezi ikamkaribisha. Kwa hiyo ndani ya moyo wako hakikisha unaondoa kila uchungu wowote ambao unakutenganisha na Mungu. Lakini kitu cha tatu ni ibada. Ukiweza kuworship, kupraise na kuworship, na kupa uhakika utafanikiwa. Ndio maana ukifuatilia makanisa mengi lazima kuna worship and praise team. Unashangaa labda ni wewe unafaa kwanza abudu na kusifu. Ni kupitia kumwabudu na kumsifu Mungu, Roho wa Bwana anashuka kwenye maisha yenu. Ndio maana maandiko matakatifu kusoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anakuambiaje? Awamwabuduo Mungu yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukianza kujua namna sahihi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kuvuta hisia na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, na kupa uhakika maisha yako ya hapa duniani hayatopata changamoto. Utastawi, utamshinda adui, utafanikiwa na utamwona Mungu, na mwisho wa mwisho utapata utakatifu na kuingia mbinguni. Lakini kitu cha nne, mchakato, mizizi, kuzama ndani, kuwa na mwendelezo. Usipuuze mchakato. Kumbuka watu wengi hapa duniani tunahitaji tunapomwamini Mungu tupate mafanikio, lakini tusizame ndani. Nikiwa na maana gani? Uko tayari utumie vifaa vya kiroho, lakini usitafute hata maandiko matakatifu, usisome hata Biblia, usifuatilie hata mafundisho, unataka shortcut. Lakini kumbuka maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba wale waliopandwa kwenye mwamba walikosa mizizi, mwisho wa mwisho mvua, upepo, jua likawaunguza, wakaondolewa. Kwa hiyo adui anaweza kila siku anakushambulia, unaumwa, unashambuliwa na mapepo, unapata magonjwa, ni kwa sababu haujapandwa ukawa na mizizi. Ndio maana ukisoma Zaburi ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, nataka nisome kwa jina la Yesu Kristo hapa ili uelewe ni nini namaanisha. Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nisome kwa jina la Yesu Kristo. Akasemaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Mstari wa 3 anakuambia, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitonyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Nataka nikuulize leo, hivi wewe umepandwa kwenye mti gani? Sehemu gani? Una mizizi? Unakoabudia una mizizi? Una mizizi ya kusoma neno la Mungu? Una mizizi ya kuomba? Una mizizi ya kuwa mtakatifu? Una mizizi ya kutoa sadaka? Una mizizi ya kuwa mshirika? Una mizizi ya kumtanguliza Mungu na kumwona yeye ndo kila kitu kuliko mwanadamu? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mchakato wote wa kwenda mbinguni, mchakato wote wa kufanikiwa hapa duniani, kunahitaji wewe uongeze kiwango cha imani na usianze kujihukumu, kujidharau, na anza kuchongwa na kutengenezwa. Cha tano, kuhimili vikwazo na majaribu. Yaani imani lazima ifikie hatua uamini kwamba ukiweza kuvishinda vikwazo utafanikiwa.
Ukiweza kuvishinda, kuyashinda majaribu, utalipwa zaidi. Watu wengi hapa duniani hawataki kujituma na kupambana. Ndio maana huwa sipendi msemo huu kwamba hawai wala hachelewi. Lakini mimi nataka nikwambie, ukiwa unaomba ukatengeneza utakatifu kwenye maisha yako, kila unachokihitaji ukiomba utapata, ukitafuta utaona, ukibisha utafanikiwa, utafunguliwa. Lakini pia anza kuonesha ukuu wake Mungu, kumtanguliza yeye na kutembea kwa imani. Ndio maana wanafunzi wake wakawaambiwa kwamba ukiwa na imani hata kama chembe la haradali, utaweza kuambia mlima huu ng'oka na ujituse. Lakini yote inahitaji utengeneze imani, uombe, uyashinde majaribu. Lakini pia Mungu anaweza kukutenga na marafiki au watu au huduma fulani. Ili kwa sababu gani? Ili ajue kwamba wewe bado unahitaji kuchungwa na kumtumikia. Ndio maana Yona aliambiwa nenda ukajitenge, nenda ukanitumikie. Lakini kwa sababu ya hofu, mashaka, hataki kupitia vikwazo, akakimbia. Lakini kumbe muda mwingine unapitia changamoto fulani kwenye maisha, lakini Mungu anahitaji utengeneze maisha ya kumpenda, kumpendezea na kuanza kurudi kutafuta mizizi na misingi ili uweze kumtumikia. Unajua kuna watu wapo chini ya huduma za wengine, lakini wanaweza kuanzisha huduma na kueneza gospel duniani kote. Kumbuka, kila mmoja atavuna alichokipanda. Ukikubali muda mwingine kila siku kupanda kwenye migongo ya wengine, hautovuna. Yule aliyepanda ndo atavuna. Kujiulize, jitafakari, usiwachukie, usiwe na wivu, usiwe na roho mbaya, lakini unaweza kuinuka tena na kuanzia popote ulipo na kile kidogo ulichonacho, na Mungu akakufanikisha na kukutegemeza. Leo unaweza kuanzisha huduma. Leo unaweza kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. Leo unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa sana. Leo unaweza kubadili historia ya maisha hapa duniani. Una nguvu ndani yako. Kumbuka Mungu amekufanya kama nabii wa kimataifa. Injili bado inahitajika kuhubiriwa. Ndio maana maandiko matakatifu Yesu akasema, mavuno ni mengi ila watenda kazi ni wachache. Watu wanaohitaji kupata injili ya kweli ni wengi, ila wahubiri bado ni wachache. Anza kuongeza spidi yako ukaihubiri injili ili Mungu akaonekane kwenye maisha yangu. Maombi yangu kwa Mungu leo akufunguliwe na akupe kipawa cha hali ya juu, akupe karama zote za Roho Mtakatifu, na leo ukalihubiri injili. Nataka nikwambie kitu kimoja na nikushirikishe baraka za Mungu kwenye maisha yako. Leo usiache kuchangia huduma hii ya injili ili injili hii ya Yesu Kristo ienee duniani kote. Tunataka tuwafundishe injili ambayo italeta matunda, italeta mafanikio, itawabadilisha watu kutoka kwenye hali ambazo hazifai wafike kwenye hali ya kumtegemea Mungu, kupata wokovu na kuiona mbingu mchana kweupe. Natamani usiache kuchangia kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heaven Embassy ili Mungu akakufungulia milango na kukubariki zaidi. Namba yetu ya matoleo ni 0768275795, 0768275795. Jina ni Johaness. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akustawishe. Maana maandiko yanasema atakayechangia au atakayejitoa kwa ajili ya injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Mungu akulinde, akubariki na kukufungulia milango ya baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.